Mimi ni mwenyekiti wa bodi ya wadhamini wa dhehebu hili la AGGCI, Assemblies of God Gospel Church International, na kama jinsi ambavyo askofu mkuu ametoa matamko ya wazi kwamba kile kinachoendelea katika nchi hasa aliyekuwa kiongozi katibu mkuu aliteuliwa na huyu baba askofu Daktari Asumwisye Mwaisabila, na baadaye akawa amemtengua kumtoa katika nafasi hiyo na kumuondoa kabisa. Kwa hiyo amekuwa akiendelea sasa kuendeleza uasi na kutoa matangazo akionyesha kwamba halmashauri imeamua, imeruhusu. Uhalisia ni kwamba uchaguzi hauwezi ukafanyika ndani ya dhehebu bila kanuni na utaratibu halisi wa kiuchaguzi. Huo ni uasi ambao unaendelea, na kama jinsi ambavyo askofu mkuu amepinga, sisi kama bodi ya wadhamini kwa pamoja tunatangaza na kutamka kwamba hakuna uchaguzi unaoweza kufanyika nje ya bodi kusimamia. Ndiyo katiba yetu inavyoonyesha kwamba bodi inatakiwa kusimamia huo uchaguzi. Kwa hiyo mtu hawezi kuendesha uasi alafu akatamka kwamba halmashauri hiyo ni halmashauri ya kwake, ya watu wachache ambao wamekubaliana kuasi, na hao walioteuliwa ambao wamefukuzwa, wanachoendelea kukizungumza hicho kiko nje kabisa ya kile ambacho kipo ndani ya dhehebu. Na anatumia lugha ya msajili kwamba amepewa idhini. Msajili hawezi kumpa, msajili anajua kanuni kwamba dhehebu lina uongozi na askofu mkuu ndio msemaji wa dhehebu. Kwa hiyo hawezi akatumia huo uongo kwamba kapewa taratibu na ruhusa ya serikali. Huo ni uasi na kuichonganisha serikali na dhehebu. Kwa hiyo tunatamka kwamba hicho ni kitu ambacho ni batili, hakipo, na kama kinafanyika basi kinafanyika nje ya dhehebu la AGGCI, lakini sio ndani. Tangazo hilo amelitoa leo tarehe 21 mwezi wa 8 Baba Askofu kubatilisha huo mkutano ambao ni wa uchaguzi ambao ametangaza Ngai ambaye ni muongo, ameshafukuzwa kabisa. Tarehe 28 mwezi wa 8 hakuna uchaguzi huo. Baba Askofu hajaitisha mkutano wowote wa uchaguzi. Kwa hiyo umma wote na Watanzania na wana AGGCI wafahamu hilo, wasipotoshwe katika namna nyingine yoyote ya kuambiwa kwamba kuna uchaguzi. Hakuna uchaguzi tarehe 28 mwezi wa 8, isipokuwa ni mpaka pale askofu mkuu atakapoitisha kikao cha uchaguzi na kuwaeleza watu wote wajiandae na kuombea, na taratibu zote za kiuchaguzi zitafanyika chini ya maongozi na maelekezo ya askofu mkuu, lakini sio mtu yoyote aliyefukuzwa atakayejitokeza alafu aanze kutengeneza uasi na ukubariki. Kwa hiyo wale ambao watamsikia baba askofu, walio chini ya baba askofu, hao hao ndio atakaye kwenda nao na atakaofanya nao kazi. Lakini kama watu watakao asi, uasi ulianza tangu mbinguni. Shetani alipoasi alipata malaika wa kumsapoti. Wakati wa Kora walipoasi, wakati wa Musa walipata watu wa kumsapoti. Kwa hiyo kama patakuwa na watu ambao hawajui maana ya sauti ya askofu ni nini na utaratibu wa kidhehebu na kwendaje, wakafata. Kila uasi una watu, lazima unapata watu. Kwa hiyo hatuwezi kuwazuia watu watakapoenda popote. Kama ni kuanzisha dhehebu lao, basi wataanzisha popote wanapotaka. Asante sana.